Unajua zilikuwa swali rahisi which Njagi could have just answer. Hakuna mambo ya kukua mkali as if unauliza swali ambayo hujui. You need to explain to us how you were kidnapped. You need to start with that point. Because kusema uko mission na you are doing nothing in a mission, hiyo hata mimi sitakubali nayo. Je, yes, Senior Dave ulisaidia Senior Dave, ulikuwa backup pale wa Senior Dave na ulikuwa unafuata Senior Dave na mambo ulikuwa unapeleka venye ulikuwa unapeleka vizuri. Pastor John Elijah alisema uko mission. So you and Pastor Elijah must explain to us. Hiyo mission ulikuwa unafanya nini? Kama ni uchunguzi, tell us. Ulikuwa unachunguza nini? Na umetoka na notebook umeandika nini? Mbali na hiyo, did you help Baba Kafue to get back his land? Mambo ni mengi. Baba Kafue kwanza ni mjinga sana, kwende huko pumbafu zake. So just answer the question which Dave was asking you peacefully. Hakuna ajukue mkali. Yeah, kusema kweli you are passing through because of Senior Dave. Lakini it's not his ways. Dave pia ametuma asaidie watu. Ajisaidie peke yake, akisapata criminals lazima aite mapolisi amsaidie. Ama nataka mapeleke wapi? Ama Dave ana torture room. Ama ana mahali penye watu wanajihang. Akifika pale akapata criminal anakuja wa hang, lazima apeleke police station. And who will help them? Who will help him? Is police officers. Sasa ukisema you are suffering because of Senior Dave, hiyo wenyewe utakuwa unadanganya. Manake Dave yeye anafanya pati yake, pati nyingine inabaki ya serikali. So wewe you are suffering because of wagaidi, sio kwa sababu ya Senior Dave. You need to differentiate those two, Senior Dave and gaidi. Don't say you are suffering because Senior Dave. Senior Dave hata kama yeye angekuwa anatembea tu na party hiyo magaidi, angekuwa analeta kwa police station. So if you say Senior Dave is, you are suffering because of Senior Dave, hiyo tutakubaliana. Number 2, ulikuwa kwa mission. What have you achieved in that mission? For those 3 months, 3 weeks, what have you achieved there? Je, if you achieve anything from them, umesikia wanaongea story story hapo kwa kuua watu na wakubwa kubwa, wanaongea na wakubwa kwa gani? Can you tell us ni wakubwa na wakina nani? And what are you going to do to them for them to change or for them to arrest them or for them to take them to court? We need to know that. Yes, wewe ulikuwa kwa mission. So, sijakatai. Where were you? You need to explain to me also. Where were you wakati Chora alikuwa anapiga simu? Ulikuwa na yeye ama? By the way, unajua usawahi enda safari ukirudi umbwa yako anapweka pweka karibu akuume hadi akuume. Hiyo inamaanisha nini? Amebadilisha akili na mtu mwingine alikuwa anampea chakula ambayo sio wewe. Umbwa kupea chakula kila siku anakuzoesha, lakini yule ambaye ampei chakula anauma baada ya kubadilishwa akili na chakula. So hii inaweza kuwa Njagi amebadilishiwa akili, amedungiwa dawa ya kulevya, amedungiwa dawa ya kuchinja akili ya mtu, ndio maana unaona ako bitter hivyo. Because those are very very simple question which cannot make someone akuwe bitter hivyo. Sasa mimi kitu nataka kujua, ulikuwa kwa mission, what have you achieved? Mwenye kwa mission ni mtu ambaye anafaa toke na wale walikidnapiwa nayo. Full stop. Bye bye and let's meet to the next episode. Subscribe.